Jina langu ninaitwa Hudhud. Leo katika ukurasa wangu ninakusudia kuletea mambo machache yanayohusiana na mbu ambaye mimi na wewe tumemzoea. Mbu ambaye ukiuliza kila mmoja anafahamu ni kiumbe maarufu sana. Mbu kila utakayemuuliza atakwambia ni kiumbe ambaye huwang'ata watu wakati unapokuwa milala au maeneo fulani na husababisha malaria. Lakini kupitia huyu mbu kuna baadhi ya vitu huvijui. Hujui ni aina gani ya mbu wanaosababisha malaria, lakini ufahamu kuna aina ngapi ya mbu na ipi miujiza Mwenyezi Mungu alijalia kwa mbu. Basi kuyafahamu haya yote yanayohusiana na mbu utafuatana nami. Jina langu ninaitwa Hudhud. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0672930143. Katika ukurasa wangu wa Facebook utanifuatilia kwa jina la Dr. Hudhud, lakini pia Instagram utanifuatilia kwa jina la Dr. Hudhud na YouTube utanipata kwa Jitihada TV. Ukiingia katika Jitihada TV hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayofuatia ili kupata notification zote zitakazoweza kujiri. Maisha ya mbu. Kuna aina zipatazo 3500 za mbu duniani zimekwisha gunduliwa mpaka sasa na wataalamu, lakini wengi wetu tunajua aina mbili mpaka tatu tu za mbu ambao ni aina ya Anopheles pamoja na Culex. Aina nyingine ya mbu katika aina tatu ambazo huenda tukawa tunazifahamu sisi ni yule anaitwa Culiseta pamoja na aina nyingine anaitwa Aedes. Kama ilivyozoeleka kuwa mbu ni mnyonya damu, yani blood sucker, anaishi maisha kwa kutegemea damu. Japokuwa hili si sahihi sana, kwani si mbu wote wenye kutegemea damu ili waishi. Mbu ananyonya damu ni mbu jike tu, na tena ni kwa sababu ya kutaka kurutubisha mayai yake, kwani kwenye damu ya binadamu au mnyama kunapatikana protini na virutubisho vingi. Mbu dume yeye hutegemea ute unapatikana katika mimea mbalimbali unajulikana kitaalamu kama nekta, ndio hutumia kama chakula chake na sio damu ya mwanadamu. Lakini kuna mbu anaitwa Aedes. Mbu aina ya Aedes husababisha maumivu makali sana, anauma mtu mbu huyu. Lakini pia anapouma husababisha uchungu na maumivu yenye kusumbua sana, na mara nyingi hushambulia wakati wa mchana. Mbu huyu aina ya Aedes yeye hashambulii wakati wa usiku. Huyu ni tofauti na yule ambaye unakumbana naye nyumbani kwako nyakati za usiku. Aina hii ya Aedes ya mbu hawa hawana tabia ya kuingia majumbani au kwenye makazi ya watu. Wanapendelea sana damu ya wanyama na binadamu. Mbu hawa ndio wenye kusambaza homa ya uti wa mgongo na homa ya manjano. Mbu hawa wana uwezo wa kuruka na kwenda kutafuta mawindo yao masafa marefu sana kutoka kwenye mazalia yao. Lakini kuna aina nyingine ya mbu anajulikana kitaalamu kama Culex. Culex ni mbu msumbufu pia kama alivyo Aedes. Tofauti yake, mbu huyu hupendelea kushambulia wakati wa machweo na baada ya kuingia kiza. Culex tofauti na Aedes, huyu huingia majumbani kwa ajili ya kujitafutia chakula ambacho ni damu ya binadamu. Vile vile hunyonya damu ya viumbe wengine kama vile ndege wanaofugwa na wasiofugwa, lakini mara zote wanapendelea damu ya binadamu na mifugo kama vile ng'ombe, punda au farasi. Culex anajulikana sana kwa kusambaza ugonjwa wa malale, yani encephalitis. Mbu huyu ana uwezo wa kuruka mpaka umbali wa kilomita 2 kutoka kwenye mazalia yao, na wanaishi umri wa wiki chache tu wakati wa miezi ya majira ya joto. Aina nyingine ya mbu anajulikana kama Anopheles, ambaye huyu ni maarufu sana na ndio mbu pekee anayeeneza ugonjwa wa malaria kwa binadamu. Kuna mbu mwingine anaitwa Culiseta. Mbu huyu husumbua sana kipindi cha mchana na hata jioni, na haswa kama unapendelea kupumzika kwenye vimvuli vya miti. Cha kuzingatia hapa, mbu tunayemuona mara kwa mara majumbani mwetu ni mbu jike, kwa sababu ni mbu pekee anahitaji joto na kuwa karibu na binadamu ili apate mlo wake wa kurutubisha mayai tumboni. Mbu huvutiwa na vitu vya aina nne. Kwanza, mbu huvutiwa na joto. Pili, mbu huvutiwa na harufu ya mwili, yani body odor. Tatu, mbu huvutiwa na carbon monoxide, na mwisho huvutiwa na mwanga, yani light. Mbu wote wa kawaida huhitaji maji yaliyotuama, yani stagnant standing water, ili kuweza kutaga mayai yake. Maisha ya mbu yamegawanyika katika sehemu zipatazo nne, yani eggs, mayai, larvae, kiluwiluwi na pupa buu, na mbu aliyekamili adult. Mbu jike huhitaji damu ili aweze kurutubisha na kuyapa lishe bora mayai yaliyoko tumboni mwake. Hali ni tofauti kwa dume, yeye hahitaji damu ili aishi. Mbu dume yeye hujilisha kutokana na ute unapatikana kwenye miti yani plant nectar. Mbu jike ana uwezo wa kutaga mayai zaidi ya 300 na huyataga kwa mafungu mafungu kwenye maji yaliyotuama, iwe ni kijito au vidimbwi. Mara nyingi mayai ya mbu huwa yameungana pamoja na kuelea juu ya maji. Mayai ya mbu huanguliwa kati ya kipindi cha saa 24 mpaka 48. Na hii ni kama hali inaruhusu, na baada ya siku 7 mpaka 10 ndipo mbu kamili hutokea. Na kama ikitokea kuwa hali hairuhusu, basi mayai ya mbu yana uwezo wa kuhimili shida na tabu na kuishi bila kutotolewa kwa kipindi kirefu sana. Baada ya kutotolewa, kinachotoka hapa huitwa kiluilui au viluilui. Na hawa viluilui wa mbu hujilisha viumbe vidogo vidogo vinavyopatikana kwenye kitaalamu inajulikana kama microorganism and organic material. Mbu kwa kawaida huishi kati ya wiki 4 mpaka 8 na si wiki moja kama watu wengine wanavyofahamu. Mayai ya mbu yanapotagwa huwa katika rangi nyeupe na baada ya muda mfupi hufifia na kuwa katika rangi nyeusi. Lengo ni kuyakinga na maadui wanaokula mayai ya mbu kama vile ndege na vingine. Kitu cha ajabu ni kwamba mayai ya mbu licha ya kuwa na uwezo wa kuishi kwa muda mrefu bila ya kutotolewa, pia yana uwezo wa kuhimili baridi kali kabisa kwa kiwango cha digrii chini ya sifuri, yani 0 Oz. Yani hata kile kipindi cha theluji winter. Viluilui vya mbu pia hubadilika rangi kulingana na mazingira ili kujilinda na maadui. Viluilui hutumia vijibomba vidogo vidogo vilivyopo kichwani kwa ajili ya uvutaji wa hewa kutoka nje. Vijibomba hivyo vinalindwa na ute maalum uitwao viscous secretion, na kazi yake ni kuhakikisha kuwa hewa inayovutwa na kiluilui haichanganyiki na maji. Mbu anapofikia wakati wa kutaka kutoka majini, zile bomba ambazo zitumia kwa ajili ya uvutaji wa hewa hujifunga. Hali hii hutokea pale anapofikia kuwa buu au pupa, na hali hii huchukua siku 3 mpaka 4 katika hali ya kuwa pupa, na huja juu ya maji katikati ya kifukufuku, yani kokon. Na hapa ndipo mabadiliko ya mwisho kuelekea mbu kamili adult. Kipindi hiki ndicho kipindi cha hatari sana kwa mbu, kwani kosa kidogo tu laweza kupelekea mbu kuweza kupoteza maisha, kwani hayatakiwi maji kuingia katika gamba la kifukufuku hiki. Lakini kwa uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu, mbu hutoka hali ya kuwa juu wima nje ya maji na anakuwa na hana uwezo tena wa kuzama ndani ya maji. Maana kama ikitokea akazama katika ndani ya maji itasababisha uhai wake kutoweka na kufa kabisa katika kipindi hiko. Mbu aliye kamili ni mwepesi kuhisi hali ya joto kwa kiwango cha kushangaza kabisa, kwa kiwango cha juu mno. Anakadiriwa kuwa na macho pia. Mbu anakadiriwa kuwa na macho zaidi ya 100. Mbu mara nyingi hategemei mwanga ili aone mawindo yake, kwani ana uwezo wa kunusa na kuhisi joto la mwanadamu. Katika kitu ambacho mwanadamu ndugu yangu hukifahamu ni hiki, ni kuwa mbu mara nyingi huwa hategemei mwanga ili aone mawindo yake, kwani ana uwezo wa kunusa na kuhisi joto la mwanadamu akiwa umbali wa futi 18 kutoka windo lake lilipo, yani kutoka mwanadamu alipo. Hii inamaanisha futi 18 kutoka wewe ulipo, basi mbu ana uwezo wa kuona mishipa midogo ya damu katika mwili wako na kisha kufahamu ni aina gani ya damu uliyokuwa nayo ndani ya kiza kinene. Mbu anapotoa kwenye windo lake hutumia bomba lililohifadhiwa katika ala maalum mbele ya kichwa chake. Mbu kwa kawaida huwa hatoboi tundu ili kupata damu kutoka katika mwili wa mwanadamu, au kama vile sindano inavyoingia mwilini kwa mwanadamu. Anachokifanya yeye hutumia mdomo wake wenye meno kama msumeno kukata ile sehemu anayotaka kupitisha bomba lake kwa ajili ya kunyonya damu. Lakini mwili wa mwanadamu kwa kawaida umeumbwa na uwezo mkubwa wa kujilinda, kwani damu kidogo tu iwe ya kujikwaruza ama chochote au kujikata inapotoka mwilini huganda haraka. Lakini cha ajabu ni kwamba mbu wanapouma damu huwa haigandi. Hii inasababishwa na nini? Jibu lake ni rahisi mno. Mbu baada ya kukata eneo ambalo anakusudia kupanyonya hupatemea ute maalum, kitaalamu huitwa anticoagulants. Sehemu hiyo huizuia damu kutokuganda, na matokeo yake mbu huweza kufurahia kunyonya damu katika hali ya raha na mstarehe. Baada ya mbu kumaliza shida zake na kuondoka, ndipo na sisi huanza kuhisi zile sehemu zilizoumwa na mbu zikiwasha. Hii inasababishwa na ule ute uliotumia mbu wakati wa kunyonya damu. Sasa hapa kuna maswali ya kujiuliza, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, kuna maswali ya kujiuliza. Ni kwa jinsi gani mbu ameweza kugundua kuwa mwanadamu ana enzymes inayomsaidia kugandisha damu wakati inapotoka na kukutana na hewa ya nje?
Pili, ni kwa jinsi gani mbu ameweza kutengeneza ute unajulikana kitaalamu kama anticoagulants ambao akiutumia basi utasababisha damu itokayo mwilini mwa mwanadamu isigande. Tatu, utaalamu huu wa kutengeneza anticoagulants amejifunza wakati gani na kwenye maabara gani? Lakini jibu hilo linaweza kuwa ni jepesi sana, ya kuwa kwa sisi Waislamu tunaamini ya kuwa hivyo ndivyo alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipomuumba akamtengenezea mazingira hayo. Hii inafundisha nini? Hii inafundisha kuwa, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ya kuwa Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe ana sababu zake maalum. Kuna namna ambayo wewe ulivyo. Kuna namna ambayo wewe ulivyo. Tunaweza kutoa mifano michache ambayo huenda Mungu angeweza kuifanya katika mwili wa mwanadamu, lakini ameifanya tofauti ili mradi mwanadamu aweze kuyafurahia maisha. Katika mwili wako kuna tabia ya kusafishika damu pamoja na kuchafuka kwa damu, yani kutoka kwenye oxygenated blood kuwa deoxygenated blood. Kwa kawaida damu inatakiwa isafishwe na vyombo maalum, lakini katika mwili wako Mwenyezi Mungu amejalia basi mwili wenyewe una uwezo wa kuisafisha damu kutoka kwenye damu chafu kuja kwenye damu salama, yani kuja kwenye damu safi. Lakini unaonaje kama Mungu akikujalia akakutengenezea tenki upande wa kulia wa kushoto katika tumbo lako kwa nje, ikawa damu yako inapochafuka unaondoka na kwenda jalalani au baharini, kama vile gari la maji taka linalokwenda kumwaga uchafu uliotoa katika vyoo vya watu, na wewe uende ukamwage damu yako kisha usubiri kuletewa damu nyingine na kujaziwa katika tenki lako. Ni wangapi katika sisi wangefanikiwa kuishi? Lakini mwili wa mwanadamu unategemea umeme kwa utendaji wa kazi, kufungua na ufanyaji wa kazi wa viungo vyake. Unaonaje kama umeme unaotumika katika mwili wa mwanadamu ungelikuwa ni mfano umeme wa luku? Ifike wakati umeme wa luku pindi unapokwisha, aidha umejisahau kununua au pesa zimekuishia mfukoni, viungo vyote vinasimama kufanya kazi, maana yake unapoteza maisha. Unaonaje kama nguvu ya utumiaji wa macho, ufunguaji wa macho ingelikuwa inatumia umeme wa luku? Pale umeme wa luku unapokwisha, basi kinachotokea ni kwamba macho yako yanafumba na huwezi kuona mbele. Sasa imagine upo katikati ya barabara, katika zebra, karibia na kituo cha mwendo kasi, ndio unavuka na gari inatoka upande wa kulia inakuja kukuvaa. Unapofika katikati ya barabara ghafla, basi macho yako yamefunga kwa sababu umeme wa luku umekwisha. Au upo katika gari katikati ya highway, uko spidi 80, unakimbia, unawahi mahala unapokwenda, lakini ghafla barabarani unafika wakati unakwenda kwenye junction kwenda kupishana na magari mengine, inapotoka kulia na yale yanatoka kushoto, yanayokuja nyuma na yale ya mbele yako, lakini ghafla umeme wa luku unakata. Baada ya kukata umeme wa luku, macho yako yanafumba mbele, huoni. Unafikiri nini kingelitokea? Ni ajali ngapi tungelikutana nazo barabarani na tukasema sababu walishiwa na umeme? Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo uliofikia wewe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua uliokuwa nayo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbile aliloweza kuumbia wewe mwenyewe. Jina langu ninaitwa Hudhud. Nilikuwa nikikupatia maelezo machache yanayohusiana na mbu unayemfahamu wewe, na kuhakikishiana na kuomba, hakikisha chini ya chaneli yako hapa, hakikisha una subscribe, kisha baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele nyeusi itakayokuja baada yake. Hapo utakuwa wa kwanza kwa taarifa yoyote ile nzuri na ya kupendeza itakayoweza kukufikia. Asante, shukran.